Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha tena zingine hapa ambazo Zuchu bwana kaweza kuziposti. Nimekuambia kwamba mimi nimeenda na Zuchu Komoro na nitarudi naye. Kwa hivyo manake matukio yote ambayo Zuchu atakuwa anayaposti akiwa huko Komoro, mimi nitahakikisha kwamba nakusogezea kila kitu kuhusiana na huyu mrembo mpaka pale atakapo rudi nchini Tanzania. Naona bwana. So hapa kuna picha hizi zingine ambazo tena akaweza kuziposti na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuziona kwa pamoja. Na hapa Zuchu alikuwa akisikiliza hii
Ya baridi
ngoma ya kwake mwenyewe ambao akamshirikisha Daddy Poslim.
ya baridi
Ngoma inaitwa Zawadi.
kome.
Hatari kweli kweli. Haya, wanamuita Shelly, wanamuita Shelly ini wanasema Sheri ini Moron Komoro.
Miunji ya baridi wenikome. Kama
Manake hapa yuko kwao Daddy Poslim, ambako Daddy Poslim si wa Komoro. Ndio maana hata Kikomoro na kisikia ni kama Kiswahili. Watu walisema kwamba kipindi wanasikiliza hii ngoma kwa mara ya kwanza walizani huyu jamaa anaimba Kiswahili, lakini kumbe ni Kikomoro. Haya bwana, hatari kweli kweli. Kwa maana yake leo Daddy Poslim atakuwepo pia pale kumsupport Zuchu kama mwenyeji wake kwenye jukwaa. Hatari kweli kweli, wanamuita Zuchu chu chu chu, hatari bwana. Na hapa unaweza ukamuona watu wanasema bwana Zuchu design kama kaanza kunenepa, lakini sasa chuchu lake moja kubwa jingine dogo. Zuchu bwana, au ndo hivyo agirivyo. Maana nishagasikia pia kwamba wanawake chuchu zao waga kwamba hazilinganagi, kwamba nyingine unakuta ni kubwa, nyingine unakuta ni ndogo, au matiti yao hayalingani pia, kwamba jingine unakuta titi kubwa, jingine dogo. Kwa hapa Zuchu hapa naona pia chuchu yake moja kubwa jingine dogo. Kuna dada fulani hivi aliwahi kusema kwamba Zuchu hizi nguo ambazo anakuwa anazivaa ambazo zinamchora mwili na nini, asinge yani angekuwa anavaa hata ile nini brazia sijui kuficha matiti kidogo, yani asiwe anayaacha matiti yanachongoka hivyo kama ambavyo hivyo yanaonekana hapo, unaona bwana. Lakini sasa Zuchu kwani anaelewa, anakuambia Shirley kula sijui nje ya baridi. I say. Kama dini. Haya bwana. So hapa Zuchu baada ya kuposti hizo picha, comment za watu ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Wengi wanamsifu na kumwambia Zuchu bwana ni mrembo mzuri na nini. Unajua zile ni mrembo mzuri na nini. Kama huyu hapa anasema kwamba mimi mtu akiniambia Zuchu ni mbaya hata waga simuelewi kabisa. Huyu akaja akasema hata mimi nadhani ifike pahali tuache kufananisha mtu na watu wengine, kila mmoja ana uzuri wake. Naona bwana. So fike pahali watu waache kuwafananisha mtu na mtu mwingine. Kwa mfano wanamchukulia labda Zuchu na Tanasha nani mzuri? Tanasha mzuri. Zuchu na Zari nani mzuri? Ah, bwana Zari mzuri. Zuchu na Hamisa nani mzuri? Ah, Hamisa ni mzuri. Watu wanasema basi kumbe Zuchu ni mbaya. Hapana. Kila mmoja waga na uzuri wake. Yule ambaye wewe unamuona ni mzuri kwako, kuna mwingine anamuona wa kawaida sana. Yule ambaye unamuona mbaya kwako, kuna mwingine anamuona ni mzuri sana. Ndio maana kuna kale kamsemo kwamba ukiwa na mtu kwenye mahusiano alafu ukamchoka, kuna mwingine ambaye anamuona ni mpya kabisa kwake. Yaani anaona mimi nikimpata huyu moyo wangu utatulia.
Lakini mtu ambaye unamkuta kwa kipindi hicho yupo naye kwenye mahusiano ameshamchoka. Kwa hivyo kila mzuri, yani kila mtu ni mzuri, lakini ni machoni pa yule ambaye anamtazama na kumuona ni mzuri. Yule ambaye unamuona mbaya, kuna mwingine mzuri, yule ambaye unamuona mzuri, kuna mwingine kwake ni mbaya. So huyu hapa anasema kila mmoja ana uzuri wake, cha msingi ifike pahali tuache kufananisha mtu na watu wengine. Kwamba bwana huyu na huyu nani mzuri basi. Huyu akaja akasema kwamba binadamu utawaweza basi ndugu yangu, tena humu mitandaoni ndo kabisa mijitu inaongea tu inavyojisikia. Kwamba bwana binadamu hautawaweza, hasa binadamu wa mitandaoni. Watu wanaongea tu vile ambavyo wao wanajisikia. Kiamua bwana kusema Zuchu ni mzuri, wanasema Zuchu ni mzuri. Zuchu wakisema Zuchu ni mbaya, basi Zuchu anakuwa mbaya. Kwa hivyo ya hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wananishangazaga sana na mimi wanaosema eti Zuchu ni mbaya. Yakaja akasema kwamba sema wewe ndugu yangu, she is so beautiful. Yakaja akasema kwamba yes, she is cute. Kwa sababu kwamba watu unawasumbua, kwamba wivu tu watu unawasumbua. Alafu kameanza kunenepa bwana, au macho yangu. Anasema she is so cute mashallah. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba kwa kabisa ise. Na ndio watu wanapofeli eti kusema kwamba Zuchu ni mbaya. Yakaja akasema kwamba kamenenepa bwana sasa hivi. Yakaja akasema kwamba inategemeana na unamfananisha na nani. Kwamba bwana Zuchu ubaya wake au uzuri wake ni inategemeana na unayemfananisha naye, unamfananisha na nani?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.